Kulingana na viongozi wa Kiislamu nchini, kuna baadhi ya maafisa wa vyombo vya usalama ambao wanatumia tukio la Shakahola na kubuniwa kwa jopo kazi la kuangazia sheria ya kidini nchini kama kisingizio cha kuhangaisha shughuli zao za ibada.
Tangu lilipotokea, tumeona baadhi ya vyombo vya usalama vikiweza kukandamiza baadhi ya taasisi za Kiislamu mpaka misikiti inaambiwa iweze kufunga vipaza sauti.
While the problem that has been caused right now, and we don't say it's the church, it is a person who claims to be a Christian. Instead of focusing on the Christian churches, already agents of the government have started focusing on Muslim institutions. We have cases of whereby now mosques have been told that the call to prayer should be shut down. We have got letters written by assistant chiefs to madrasas telling them to come up and come back and prove that actually they are legality. These are not something we are going to sit down and take it.
Viongozi hawa pia wanashauri serikali kuangazia maafa ya Shakahola kama tukio la uhalifu, wakidai kuwa hiyo ndio mbinu ya kipekee ya kuhakikisha kuwa hilo halitokei tena.
This Shakahola is a failure on the security organs. We don't want the religious leaders, the religious people, and the religious institutions to be seen as the scapegoat for this thing. So we cannot set up standards for that.
Viongozi hao vilevile wanalalama kuwa dini ya Kiislamu haijawakilishwa ipasavyo katika jopo kazi la watu 17, kwani wana wawakilishi watatu tu. Hata hivyo, wanaunga mkono jitihada zake, ila wamewaomba wanajopo kazi kuwa makini katika kuhakikisha kuwa wanapotunga sheria za udhibiti wahakikishe kuwa hawakiuki haki ya kikatiba ya uhuru wa kuabudu.
The task force that was put together should have tried to address what are the security lapses that made Kenyans lose their life over a period of 6 years. Not the religious people, but what are the causes of the lapses? And we lost 300 people and expected probably another 300 people. So the issue should be addressing the organs and the agents of security in this country, not Muslims or not Christians per se.
Hili linajiri wakati ambapo baraza la makanisa nchini NCCK limetoa wito wa kufutiliwa mbali kwa jopo kazi hilo, wakisema kuwa kisheria wana uwezo wa kujidhibiti na swala la Shakahola ni swala la uhalifu na wala sio la kidini.
Are we getting a report in the next 6 months or 1 year of all the culprits who held those positions in Shakahola, Malindi and Kilifi, up to Coast in Mombasa, at the regional level? Can we get the people who are responsible for security? And we get to know what action has been taken against them. That is the way we are going to bring security to this country. Not to look for an individual who committed a crime and everybody was watching him. And he was arrested 7 times and released 7 times.
David Kagina, K24, Wikendi.
Be he Muslim or Christians, got alarmed and they reported to the government, they didn't take any action.